Utakaoanza kesho tarehe 21 hadi tarehe 23 Februari mwaka 2021. Labda background kidogo kwa nini tunafanya mikutano hii. Kama mtakavyokumbuka, tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2019, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alifanya mkutano mkubwa na wachimbaji wadogo hapa nchini. Baada ya kuwa amefanya mkutano huo, mambo kadhaa yalifunguka, yali unlock matatizo mengi yalielezwa na wachimbaji kwa ajili ya kuiwezesha sekta hii iweze kukua na kwenda kasi. Bahati njema kwenye mkutano huo Mheshimiwa Rais kuna maelekezo maalum aliyoyatoa. Moja ilikuwepo ya kuboresha sheria, lakini kuimarisha usimamizi kwenye sekta ya madini. Sasa Wizara ya Madini tumekuwa tukialikwa kwenye mikutano mbalimbali ya kimataifa kwenda kujadili ukuaji wa sekta za madini kwenye nchi zetu za Afrika. Mnaitwa Canada, mkifika kule mnakutana nyinyi hawa hawa wa nchi za Afrika ndio mnajadili sekta za madini kwenye nchi zenu mkiwa Canada. Au mnaitwa Uswisi kwenye African Top Mining Summit, mnakutana wa Afrika hawa hawa mnajadili mambo yenu ya madini mkiwa Geneva. Au mnakwenda ADIPA na kadhalika, mikutano mingi ya forum tofauti tofauti ya kimataifa ambayo tunazungumzia masuala. Sasa tukaona kwa nini tusifanye wenyewe? Na kwa kuwa tumepata kianzio cha mkutano wa kwanza ambao Mheshimiwa Rais alifanya na wachimbaji wadogo, tukaona ni vema tu customize, tufanye huu mkutano sisi wenyewe na tualike hao wanaotualika huko na wao waje ili tujadili namna ya kusimamia sekta ya madini. Kwa hiyo mwaka jana kama mnakumbuka tulikuwa na mkutano wa namna hii tarehe 22, 21, 22 na 23 mwezi wa pili. Ulikuwa mkutano mkubwa sana, tulipata wageni kutoka nchi mbalimbali, zaidi ya nchi 9 zilishiriki kwenye mkutano huo. Na sasa mkutano wa mwaka huu ni mwendelezo sasa wa mkutano wa aina hiyo. Kwenye mkutano wa mwaka huu ambao nimetaja utaanza kesho tarehe 21 mpaka tarehe 23. Mgeni rasmi wa siku ya ufunguzi ya tarehe 22 Februari 2021 atakuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kauli mbiu ya mkutano wetu huu ni sekta ya madini kwa uchumi imara wa maendeleo endelevu. Ndugu wahariri, mkutano huu utahusisha ushiriki wa viongozi na wataalamu wa madini kutoka nchi mbalimbali pamoja na makampuni ya madini kutoka ndani na nje ya nchi. Utakwenda sambamba na maonyesho ya shughuli za utafutaji, uchimbaji, uongezaji thamani madini, biashara ya madini na namna ya uchakataji wa madini ya ujenzi na ya viwanda. Pamoja na lengo kuu ni la kutangaza fursa ya uwekezaji, mkutano huu pia utasaidia kupata uwekezaji katika shughuli za madini. Kwenye kongamano hili pia litasaidia mambo yafuatayo. Moja, kupata maoni ya wachimbaji na wadau wengine ya namna ya kuboresha zaidi usimamizi wa sekta ya madini. Kama ambavyo mnafahamu, sisi Wizara ya Madini tunaamini kwamba asilimia 95 kama sio 98 ya shughuli za uchimbaji wa madini na biashara ya madini vinafanywa na private sector. Havifanywi na serikali. Yaani unahitaji watu wawe na fedha, wakubali kurisk pesa yake kuwekeza ili wewe uweze kupata kodi. Kwa hiyo tunatamani sana ingekuwa asilimia kubwa inafanya serikali, tungefanya tathmini ya ndani ya serikali. Lakini mkutano huu unatusaidia sasa kupata maoni ya wenzetu ambao wamewekeza fedha zao, tujue wanakutana changamoto gani, zipi tunahitaji kuzirekebisha, na mwisho wa siku twende hatua moja mbele. Lakini pili, mkutano huu unafanya kazi pia kuwaunganisha watumiaji wa madini, yani wenye viwanda na wachimbaji wa madini. Kama mnavyofahamu, viwanda vingi tulivyonavyo hapa ndani, raw material zake au malighafi zake zinatokana na mazao ya madini. Viwanda vya simenti vinahitaji mazao ya madini, viwanda vya tiles vinahitaji mazao ya madini, wanaotengeneza vioo wanahitaji mazao ya madini na kadhalika. Kwa hiyo mkutano huu utatumika pia kwa ajili ya kuwaunganisha sasa wenye viwanda ambao tunawaita watumiaji wa madini pamoja na wachimbaji wenyewe. Tatu, mkutano huu utatumika pia kuwaunganisha wachimbaji na watoa huduma katika shughuli mbalimbali zinazofanywa migodini. Kwenye uchimbaji madini kuna huduma mbalimbali zinazotolewa. Kwa mfano ujenzi, watoa huduma za chakula, watoa huduma za milipuko, watoa huduma za mitambo au machineries. Wote hawa tunawakutanisha hapa ili waweze kupata. Mtakumbuka mwaka jana tulipata watu ambao baada ya kuja kwenye mkutano hapa walipata watu walioamua kufanya nao biashara mbalimbali.
Kwa mfano, kuna wengine walivyofika hapa wakaamua kuungana kutafuta mitambo wakanunua kwa ajili ya kuchimba kwa tija. Nne, ni kutangazia ulimwengu kuwa Tanzania kuna mazingira mazuri ya kuwekeza na uwepo wa madini mbalimbali. Kwa sababu ukiwa na kitu kama ukitangaza hakuna mtu atakifahamu. Kwa hiyo tunataka dunia ijue tuna kitu gani na nani anayeweza kuja, lakini kuwaonyesha pia, kuwapa confidence kwamba kama kuna destination nzuri ya kufanya uwekezaji basi ni hapa Tanzania. Na mwisho ni kuwapa elimu wadau wetu juu ya sekta pamoja na sheria zinazotumika hapa nchini. Tumekuwa na changamoto ya kuwaona watu mbalimbali, mnakuja kugundua ameshaibiwa. Pata kesi mbalimbali, anakuja mtu kutoka Korea, anaangukia mikononi mwa mtu, anatishwa, tishwa kabisa. Na mwingine anaambiwa ili umuone waziri lazima ufanye hivi, wakati utaratibu huo haupo. Na mwingine anaambiwa sheria bwana hii, ukifanya biashara hii tuna kesi moja ya mtu mmoja alitoka Kongo na madini yake, anakuja kuuza kwenye masoko yetu, lakini mwenyeji wake akamtisha kwanza. Alivyomtisha, bahati njema yule bwana alikuwa mchungaji, akatafuta mtu akampa taarifa, tukapewa taarifa. Tulivyokwenda tukakuta yule bwana anataka kumtapeli tu. Na watu wengi sana hapa wamelizwa na madini feki. Mchezo ulikuwepo hapa Dar es Salaam sana, lakini mtandao wa madini feki tumeshughulika nao kwa kipindi kirefu, haujaisha ila umepungua kwa kiwango kikubwa. Sasa tunataka mkutano uwe platform ya kuwaeleza watu, ukitaka kuja, maisha ni rahisi sana. Njoo, ukifika utafanya biashara bila matatizo, kodi utakayolipa utalipa, na wewe utaondoka na fedha yako bila matatizo.